Habari mtazamaji wa Miwago TZ, na kuletea taarifa ya ujenzi wa kivuko ambacho kipo eneo la Tegeta Machinjioni, ambacho kivuko hiko kinajengwa kwa pesa yake Mheshimiwa Mbunge Josephat Gwajima katika eneo hilo. Utengenezaji unaendelea. Hivyo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule alifika katika eneo hilo na kujionea ujenzi ukiwa unaendelea. Kivuko hicho kitaweza kuondoa adha ya wananchi katika eneo hilo la Tegeta Machinjioni. Endelea kuangalia Miwago TZ.
Kwanza kabisa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo ndugu yangu Mashauri pamoja na wenyeviti wenzake wanane walio kwenye kata ya Wazo, nashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana sisi katika mambo yote. Hebu tuwapigie makofi wenyeviti wetu, kweli wanafanya kazi kwa bidii. Tangu tulipoanza hapa wenyeviti walikuwepo.
Alizungumza mwenyekiti mmoja hapa, sio wote wanaweza kujitoa wakafanya kazi nzuri kama hii, si wote. Lakini Mheshimiwa Gwajima amekaa. Nilikuja hapa nilikuta kuna generator, nikakuta kuna kazi zinafanyika hapa. Mheshimiwa mbunge, kwa kweli unastahili pongezi kwa kazi hizi nzuri. Tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa mbunge anajenga ile daraja, alisomea wapi uhandisi? Na yeye ni mchungaji, ni askofu, wapi na wapi? Lakini picha zilizokuwa zinarushwa hapa, na mimi nilipokea taarifa ya kitaalamu kutoka kwa wahandisi waliobobea kwenye masuala ya madaraja. Wamesema daraja hili, Mheshimiwa DC, tukuhakikishie wewe, tuhakikishie wananchi wote wa Wazo pamoja na jimbo hili la Kawe kwamba ni daraja limejengwa vizuri kwa viwango vya hali ya juu.
Jina naitwa Janet Jonathan, ndiye katibu wa vijana kata ya Wazo, kata yenye matawi 14 yenye mitaa 8. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Mheshimiwa Askofu Gwajima kwa daraja alonda kutupa. Bodaboda wamelipokea hili swala kwa furaha sana, ndio maana wao wameamua kujitolea kwamba ni wazalendo, wametoa nguvu zao kazi, kupoteza muda wao ama kupoteza ajira yao kwa siku ili kuweza kujenga kitu ambacho kitaishi miaka na miaka, kitanufaisha Watanzania wengi na si wao tu. Wamechota maji, michanga, wamechanganya zege, wakimwaga, wakishirikiana na wakandarasi.
Jina naitwa Hamisi Omari Kamata, ni mwenyekiti wa bodaboda kituo cha Tegeta kwa Sangalaza.
Moja kuangalia Wazo yetu, hatuangalii mchanga na ndio maana hata mmeona katika risala yetu tuliongelea miradi mingine na lingine na lingine.
Kwa kweli kwanza tunayo furaha kubwa kupokea kivuko hichi ambacho amekianzisha Mheshimiwa Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe.
Polisi kuna fadhila ulipo kwa fadhila. Sisi kutuchagua ndipo watakuja tuelezee kuna mambo kwa kakaangu Masai mstari niko na ndugu yangu
Nafikiri kwanza chachu kabisa ya Mheshimiwa Gwajima kuja kufanya hili swala ni sisi bodaboda wa Tegeta kwa Sangalaza. Sisi ndio chanzo na chachu ya kuja kivuko hiki hapa, kwa sababu sisi ndio tuliomfuata tukaenda kumuomba kama tuna uhitaji na hiki kitu katika hili eneo kutokana na changamoto ambazo tunakutana nazo wakati wa mvua.
Nashukuru sana kwa kuja, lakini amepokea matukio kama haya, anakuja kupokea hii miradi, basi angalau muwe wengi zaidi siku nyingine ambako ili tuendelee kumuunga mkono.
Especially ni wanafunzi wakati wa kwenda mashuleni.
Na kweli kiongozi anapowaona watu wako wengi huwa anajua kweli hawa watu wana shida.
Unakuta asubuhi mvua imenyesha, lakini sehemu ya kuvuka inakuwa changamoto. Kwa hiyo inalazimika watoto kukaa nyumbani takriban hata karibu wiki nzima kutokufika shuleni kutokana na changamoto ya mto umejaa, sehemu ya kupita hakuna.
Maana tunasema kuna watu wengi wanapita kwenye kata kile, akija kuwaona hawapo. Lakini kama huyu hapa walikuja kabla ya kupita mlima, walikuwa wanakuja usiku, mchana,
Kwa hiyo tulimfuata tukaliona hili pia ni tatizo. Halikadhalika na kwa bodaboda, maji yakijaa hapa shida inakuwa kubwa, namna ya kutoa abiria Tegeta kupeleka Salasala Kilimahewa.
mkuu wa wilaya alisema kwamba alifika mpaka usiku saa 2 wapi, aliona kero za wana Wazo akifika hapa kwenye miradi mingi.
Tukawa tunatumia mzunguko mkubwa sana, hali ambayo kwamba tunaathirika kiuchumi kutokana na tunatumia mafuta mengi alafu tunapata kitu kidogo.
Kwa mimi nawashukuru sana, waendelee kutuombea na kutia roho, hasa Rais wetu wa Muungano wa Tanzania, ili aendelee kuitumikia vizuri serikali na kuleta maendeleo kwenye kata yetu.
Hiyo ndio kitu ambacho tusukuma tuweze kumtafuta Mheshimiwa Gwajima ili tuweze kumuomba hiki kitu. Na kwa tunamshukuru, kwanza tunamshukuru. Ni mbunge wa aina yake. Sijaiona katika Tanzania hii toka nimepata akili mpaka nimefikisha umri huu.
Nimesikia mengi yanakuja, changamoto tunajua barabara, nadhani mmesikia, lakini ukipitiwa pale mkoani
Nyinyi bodaboda mmeshughulika na hatua zipi hapa katika hili daraja?
Kitu cha kwanza kabisa tulikaa na mbunge mwenyewe tukamuomba.
tayari mzigo umeshaingia. Kwa msiwe na wasiwasi, barabara za lami zinakuja ndani ya kata yetu.
Baada ya kumuomba, lakini naye akatuomba akasema mimi nitafanya, lakini nahitaji nguvu yenu.
Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni kwa niaba ya mwenyekiti mwenzangu wa kata hii ya Wazo.
Nguvu yenu nahitaji nenyewe itumike, mjitolee ili tuweze kulifanikisha hili jambo. Na kama unavyoona lile daraja pale, zile nguzo kuanzia mashimo kumwaga zege mpaka pale palipofikia ni nguvu za bodaboda.
Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Nyakasale, naye aseme, namfahamu kwa sababu watu tunazunguka
Bila malipo, tumejitolea kwa moyo mkunjufu kabisa kwa sababu tulikuwa tunahitaji na hiki kitu.
Ndugu zangu, mimi mwenyewe watu watoto au watoto
Daraja ndio limejengwa. Unaambia nini wananchi na wakazi wanaopita katika eneo hili kuhusu usalama wa hili daraja au kivuko?
Kitu cha kwanza kabisa, hili daraja ni la kwetu wote.
hapa zamani kidogo.
Nimeomba mimi, lakini ni la watu wote.
Nakumbuka siku ya kwanza tulikuja kukagua hapa,
Kwa ni jukumu la kila mwananchi wa jimbo la Kawe, hususani wa eneo hili la mtaa wa Wazo, kulilinda, kwa sababu kila moja inatakiwa kila mmoja awe mlinzi wa hili swala.
nikiwepo mimi, mwenyekiti Mashauri, diwani na watu au maafisa wa TARURA.
Kama tutashindwa kulilinda itakuwa haina maana, kwa sababu tulilihitaji, tumepata, kwa nini tusililinde?
Tulikuja hapa, waliangalia, lakini wakasema Miaka ya eneo hili kulingana na miundombinu ya umeme wa serikali, hatuwezi kupitisha barabara hapa
Unawaambia nini bodaboda wengine ambao wapo nje, wapo sehemu tofauti na hapa Tegeta? Unawashauri nini kuhusu kujitolea kama nyinyi mlivyojitolea?
Unajua, kwanza kabisa bodaboda ni watu ambao tunachukuliwa katika hali tofauti tofauti.
kitaalamu kama serikali. Lakini sasa diwani akasema leo sijamuona hapa kutokana na majukumu mengine, akasema haiwezekani, hapa lazima tutafute namna nyingine yoyote pafanyike kitu watu waweze kupita.
Tuna majina yao tushapewa na watu ambao wanaamini kwamba sisi hatuna uwezo wa kufanya jambo lolote. Na sisi tumefanya hii makusudi kuonyesha kwamba sisi tunaweza. Sisi ni vijana, ni nguvu kazi ya taifa.
Nakumbuka tulienda kukagua mpaka kidaraja kilikuwa kinakivuko hapa.
Tunao uwezo wa kufanya jambo lolote endapo tukishirikiana vizuri na uongozi au taasisi na serikali yetu kwa ujumla.
Kwa hiyo diwani leo hajaja, tuna kila sababu na haja kubwa, kwa sababu mkono wa mheshimiwa mbunge ni nani?
Sisi tuna uwezo wa kujitolea, hatuna pesa kujitolea, lakini nguvu yetu inaweza ikatumika tukafanikisha jambo. Hicho ndio kitu cha kwanza.
Ni diwani.
Unaomba nini kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awafanyie vijana wa eneo hili la Tegeta na Tanzania kwa ujumla?
Na diwani kwa sababu alileta hapa watu wa TARURA, tukiwepo kijiji kikuwepo, tukakagua, maana yake diwani ndio amepeleka nguvu kubwa ya kumshawishi na kumshauri mheshimiwa mbunge mpaka akaja kuangalia akaona afanye hiki.
Yaani kwanza kabisa tupewe kipaumbele. Kuna fursa nyingi sana ambazo sisi hazitufikii kama bodaboda, zinaishia huko juu kwa juu. Hali ambayo inapelekea mpaka sisi tunakuwa tunaathirika kwa kiasi kikubwa sana, inapelekea mpaka tunaingia katika mikopo ambayo inatuumiza kwa sababu tunakuwa tuna jinsi, wakati serikali yetu ina uwezo wa kutukwamua katika swala hili.
Pongezi kwa mheshimiwa diwani. Basi la kwangu lilikuwa ni hilo. Nikumbushe pia tumpe pongezi mheshimiwa diwani kwa sababu yeye pia ndio aliofanya hayo na mpaka kwenda kumshauri na kumwomba mheshimiwa mbunge akaona kuna kila sababu ya kufanya hili jambo.
Kuna mikopo mingi ya vyombo vya moto, bajaji, lakini pesa, lakini sisi kwetu hazitufikii. Lakini kama ingekuwa zinatufikia ingekuwa ni swala jema, kwa sababu tungeweza kuingizia kipato serikali, lakini pia na sisi wananchi kunufaika.
Basi.
Hiki kivuko kitakuwa na manufaa makubwa kwa watu wanaishi hapa, pia watu ambao wanaishi sehemu zingine ambao watatumia kuvuka kivuko hiki. Hiki kivuko kimejengwa na Mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima na wasaidizi kama unavyowaona hapa bodaboda. Hawa bodaboda wamejitolea kufanya ujenzi katika kivuko hiki. Unaona kama unavyoona katika wanaendelea na shughuli pale za uchanganyaji zege na wanaweza kujenga kivuko hiki. Hivyo bodaboda sehemu zingine, hili ndio kwenu ni funzo. Bodaboda wanaweza kwa umoja wao wakafanya jambo ambalo ni kubwa na lenye faida, lenye tija katika taifa. Hivyo bodaboda sehemu zingine muige hichi wanachofanya bodaboda hawa wa eneo hili la Machinjio ama Tegeta. Endelea kuangalia Miwago Tz kupitia akaunti hii ya YouTube Miwago Tz. Usisahau kusubscribe akaunti hii ili uwe wa kwanza kujionea matukio mbalimbali ndani ya kata ya Wazo. Ni mimi mtangazaji wako nikiripoti kutokea hapa eneo hili la Tegeta Machinjioni. Ni mimi Miwago Tz.
Miwago Tz. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube